Yeah.
Miaka ni ngapi?
Ai, miaka. Mimi wa 97. Budeng.
Kumaanisha hivi sasa una miaka ngapi?
Kumaanisha sawa se, nikiwaambia 97 watajipigia tu hesabu wajue hapo nyumbani watu.
Hujambo na karibu, na kama kawaida ni ndani ya Kenado Media ambapo tunakuletea taarifa za hivi punde. Ras Bingi ama ukipenda Steve Bhingi anasema kwamba Erick Omondi amechangisha zaidi ya 311,000 ili tu kumsaidia baada ya nyumba yake kufurika maji kufuatia mvua kubwa iliyonyesha. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa tuenzetu. Ras Bingi, mwanaume ambaye anakaa kama mbilikimo hivi wa TikTok, aliomba msaada mtandaoni baada ya mvua kubwa kunyesha na maji kuingia nyumbani kwake pale maeneo ya Thika. Kuna video ambayo ilisambazwa na Bingi ilionyesha nyumba yake iliyofurika na Erick Omondi akaanza kuchangisha pesa moja kwa moja ili tu kumsaidia mwana TikToker huyu ama ukipenda Steve Bingo. Wakenya waliguswa baada ya Eric kumsaidia Steve kuhama na pia kumnunulia vyombo vipya vya nyumbani vikiwemo kitanda na hata viketi. Mchekeshaji Erick Omondi alichangisha 311,000 ili kumsaidia Ras Bingi ambaye nyumba yake ilikuwa si nyumba tena ambayo inaweza kalika. Omondi alifadhiliwa na umati wa watu baada ya video iliyoonyesha nyumba yake ya Bingi yani iliyofurika kuibuka na kuzua wasiwasi miongoni mwa wanamtandao. Katika ukurasa wake wa Instagram, Erick Omondi alisema baadhi ya pesa zilitumika kulipa kodi ya mwaka mmoja. Ina maana kwamba Steve Bhingi hakuwa analipa kodi zaidi ya mwaka mmoja. Lakini pia Omondi alishiriki video yake na Bingi walipokuwa wakinunua vitu huko katika mji wa Thika ili kusaidia TikToker anayekuwa kwa kasi kupata thamani mpya. Klipu hiyo baadaye ilimuonyesha Bingi akiwa katika kitanda cha mtunza kitanda akiketi kwenye sofa karibu na kitanda chake kipya kabisa, akiwa na godoro pia yenye msongamano mkubwa. Na kulingana na Omondi, hisia hizo zilikuwa na hamu ya kujitegemea na amedokeza kutumia pesa zilizosalia ili kununua tuktuk. Ishara hiyo ya fadhila iliona watumiaji wa mtandao wakimwagia sifa Omondi wakisema kuwa matendo yake hisani yalithaminiwa sana sana. Kunaye huyu Baraka alisema kwamba inachukua kiumbe wa kipekee kuondoa hii, umebarikiwa kaka. Kunaye pia mwanadada fulani hapa anasema kwamba unapaswa kuwa rais wa mwaka 2027, tumechoshwa na wazee hawa. Lakini labda nisome, kuna comments nyingi lakini labda wacha nisome hii kama ya mwisho. Kunaye huyu anasema kwamba Bingi ni mtu mwenye moyo safi, unaweza kujua kwa tabasamu lake. Eric, wewe ni nguvu ya kufikiria. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maana kama kawaida yetu Kenado Media tunazidi kufuatilia taarifa hizi na tutazidi kukujuza zaidi iwapo kutakuwa na habari zingine. Cha kufanya wewe ni kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Jina langu ni Ken.